Unaweza kukaa mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema kipekee ambayo ametupa siku ya leo ili tuwepo mahali hapa tuweze kumwabudu. Tunamshukuru kwa nafasi ambayo ametupatia na kibali. Haleluya. Hii kuna watu walitamani wawepo hapa lakini wameshindwa kuwepo. Wengine ni wagonjwa hawawezi, lakini wewe na mimi Mungu ametupa nafasi ya kuwepo, kwa lazima tumtukuze Mungu wetu, lazima tumshangilie Mungu wetu. Haleluya. Amen. Basi kwa muda mzuri tunamkaribisha mchungaji wetu aweze kuendelea na ratiba iliyopo. Amen. Karibu sana mchungaji. Amen. Basi tuombe. Inamisha macho yako tuweze kumwomba Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa nafasi nyingine tumekuabudu, tumeliazimisha jina lako. Ni muda mwingine ambayo Bwana tunatamani useme nasi kupitia mtumishi wako ambaye tunaamini kabisa Bwana umekwisha kumwandaa. Nasi tunamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba Roho Mtakatifu kampe yale ambayo umekusudia watoto wako asubuhi ya leo tuweze kuyapokea. Ninachokiamini Bwana hata sema yeye kama yeye, bali Roho wako Mtakatifu utamtumia Bwana ili yeye Bwana akafanyike kuwa chombo, sisi watoto wako tuweze Bwana kuyapokea yale ambayo umepitisha kupitia mtumwa wako. Baba, tunasema asante kwa sababu uko mahali hapa. Tunaenda kinyume roho za usingizi, uchovu wa kila namna ambao Bwana utatufanya tutoe katika uwepo wako. Tunakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tawala mahali hapa. Roho Mtakatifu ukatuhudumie mahali hapa. Baba, tunasema asante. Utukufu, heshima na adhama tunakurudishia wewe, maana peke yako unastahili. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Amina. Namshukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo Bwana ametuneemesha tumeweza kuiona siku ya leo. Haleluya. Mpe tano jirani yako, mwambie mchungaji anakusalimia. Mwambie wewe ni wa thamani sana. Haleluya. Pungiane mikono kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Haleluya. Kwa wema wake na fadhili zake zilizo nyingi. Amina. Amina. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya muda huu mzuri ambao Bwana ametupatia. Tumekusanyika tena. Nimefurahi kuwaona tena nyumbani mwa Bwana siku ya leo, na ni furaha yangu kubwa kuwa nawe. Nikukaribishe wewe unatutazama mtandaoni popote pale ulimwenguni. Tunaweza tukaona pia na meseji yako hapo kama unatufuatilia kutoka wapi, tutafurahi zaidi na Mungu akubariki sana. Kwa hiyo karibu sana, utuambie unapo tufuatilia kutoka wapi, tutashukuru sana kwamba tuko pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii ya kipekee na Jumapili njema kabisa ambayo Bwana ameifanya, ametuwezesha tumeweza kuiona siku ya leo. Mungu abariki sana. Amen. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu ambaye ameshaomba na ndio mama yetu. Haleluya. Mungu ametupa mama yetu mzuri, na sasa tunakwenda kusikiza maneno ya Mungu. Amina. Na somo letu la leo linasema vua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Vua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Na andiko letu linakwenda kutoka kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4. Nitaomba nipate msomaji, nitafurahi zaidi. Haleluya. Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 22 mpaka wa 24. Efeso sura ile ya 4 mstari wa 22 mpaka 24. Somo linasema vua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Karibu msomaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 4 mstari wa 22
Mpaka 24.
hadi wa 24. Unasema hivi: mvue kwa habari ya mwenendo, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Mstari wa ngapi huo?
Wa 25.
Barikiwe sana. Amen, amen. Vua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndilo somo letu kama tulivyosoma, na hayo ndio maneno ya Bwana. Tupo katika mwezi wetu wa kibali. Wiki iliyopita tuliangalia kibali ni nini. Tuliangalia kibali ni nini wiki iliyopita, tukaangalia mambo ambayo yanayoweza mtu akapata kibali, na tulijifunza kwa undani zaidi, kwa sababu tunahitaji kibali kwa Mungu. Kuna vitu au sehemu huwezi kwenda kama kibali cha Mungu hakipo pamoja na wewe. Unaweza ukawa na vigezo vyote unaweza ukawa navyo, lakini kwa sababu hauna kibali hauwezi ukapenya katika eneo hilo. Kwa kama ni mwezi wetu wa kibali, tunamhitaji Mungu atusaidie ili tuweze kupenya pasipopenyeka, lakini kwa sababu tuna kibali cha Mungu tuweze kupenya kwa jina la Yesu. Haleluya. Tulimuona Esther ambaye kipindi kile ilitangazwa mbiu. Mbiu ilitangazwa kwa wanawake warembo wa dunia nzima, kwa sababu kipindi hiko ambaye mfalme alikuwa anatawala, Mfalme Ahasuero alikuwa anatawala dunia nzima. Kwa hiyo ilipigwa mbiu kwa dunia nzima, majimbo yote yaliyo chini yake yaletwe mwanamke ambaye atachukua nafasi ya Vashti, kwa sababu alileta kiburi kwa mfalme. Kwa hiyo nini kilichotokea? Wakakusanywa wanawake wote wa dunia nzima, wakaenda pale, wakapewa muda wa kujiandaa. Tukaona na Esther naye alikuwepo, naye alijiandaa, lakini siku ya siku hakuhitaji vitu vingi zaidi, bali alihitaji tu kibali cha Bwana. Walipitishwa wengi, lakini ilipofika zamu yake, Bwana Mfalme Ahasuero akamnyoshea kidole, akasema huyu ndiye anayefaa, huyu ndiye amewazidi wote. Nini kilichomfanya Esther apate kile kibali? Nini kilichomfanya mfalme ampe kibali? Ni kwa sababu alimtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi ni mwezi wetu huu wa kumtegemea Mungu ili tuweze kuvuka kila maeneo ambayo yameshindikana. Maeneo mengine tu au vitu vingine tunawezekana kwa tunaona tuna uwezo wa kuvipata, lakini kwa sababu hatuna kibali unashangaa vinatupitia kando. Kwa hiyo tulijifunza sana kwa habari ya kibali. Sasa hii tuendelee kuwa na kibali. Siku ya leo tunaendelea, kuna somo letu la kibali, lakini kipengele kinachosema vua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ukikaa katika utu wa kale, utu wa kale una kawaida ya kutokupokea vitu vipya, lakini ukivaa utu mpya unaonekana. Bwana asifiwe sana. Kwa maana yake hii ni ile hali ya kugeuka. Unavua utu wa kale, unavaa utu upya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nani ambaye anaenda sikukuu au anaenda kwenye sherehe bila kuvua nguo chafu na kuvaa nguo safi? Hakuna. Ukienda pale na nguo chafu watu kwenye sherehe, watu watakuhisi ni kichaa. Lakini kwenye sherehe unavua mavazi ya kale, unavaa mapya. Ili kwa nini? Ili uweze kuonekana kwamba na wewe umo. Na hivyo hivyo sisi tunapookoka, Tunapaswa kuvua utu wa kale na tuvae utu upya. Utu upya mara nyingi ukiuvaa unapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka Yesu? Yesu wakati ameenda kuomba pamoja na wale mitume 12, nini kilichotokea? Wakati wameenda kuomba, aliwaacha mitume wake wale, akawachukua wale watatu, wakasonga mbele. Walivyosonga mbele, akawacha wale watatu, akaenda kuomba. Wakati anaomba, Biblia inasema uso wake ulibadilika. Na wakati unapobadilika, kina Petro wakaona ile hali iliyotokea mahali pale, wakasema Bwana amebadilika, uso wake utukufu, uso wa kibali ukatokea. Petro nini alisema? Alisema, Bwana tujenge vibanda kimoja cha Elia, kingine cha Musa, kingine cha kwako. Akajisahau hata yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukibadilika watu wataanza kukufikiria. Petro alimfikiria Yesu badala ya kujifikiria yeye. Bwana, tutajenga kibanda kimoja cha kwako, kingine cha Elia, kingine cha Musa. Yeye akajisahau. Manake ukiwa na utu upya, watu wataanza kufikiria kwa jina la Yesu. Haleluya! Watu wataanza kukufikiria, wataanza kuwaza, huyu ana changamoto gani? Ngoja niingilie katikati. Nilikuwa namuona mama mmoja anatoa shuhuda jinsi ambavyo alifilisika kiasi kwamba hadi dada wa kazi naona alifanikiwa, aliishi naye vizuri, akampa milioni 5. Ujue toka dada ya kazi mpaka utoe milioni 5 si mchezo, kwa maisha yake yalibadilika. Bwana asifiwe. Na alikuwa na hali mbaya kiasi kwamba kuna watu ambao alikuja, akija pale anaanza kumwazia tu, wewe mbona kama kuna kitu hakiko sawa, japokuwa hataki kumwambia. Unajua watu wengine tukiwa na tabu anapokuja mtu mwenye hela ndio kwanza wanaanza kutiatia huruma. Utakunja na uso uonekane kama unatia huruma, utaanza kusema hata sijala siku mbili. Kuna watu ni waongo, anakuambia kabisa sijala siku mbili. Yaani unamuona kabisa yani anatiatia huruma, lakini alipokuja yule mtu mwenye hela wala hakusema, lakini alikuwa ameomba kwa Mungu. Alivyoomba kwa Mungu, kwa sababu anapata kibali, kwa sababu anapata kibali, watu wanaanza kumfikiria. Yule mtu akaja akamwambia, mbona nahisi kuna kitu hakiko sawa sawa. Ndio akamuelezea, kumbe alikuwa na madeni. Yule mzee akamlipia yale madeni yote, akampa na hela ya kuanza upya. Alimpa hela zaidi ya milioni 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukibadilika, ukivaa utu upya, watu wataanza tu kukufikiria. Yaani kibali kinakuja tu, wanaanza kufikiria. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hata mimi ilinitokea, tumelipa ada, watoto hawana hela ya usafiri. Jamaa tunaongea ongea tu, zimeingia stories za ada tu, sisi zimetokea wapi? Anasema hujalipa ujana, umelipa ada, hey, vipi usafiri bado? Unaona mtu basi subiri subiri, mwisho wa siku akalipa usafiri wa watoto wote wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukibadilika kibali kinakuja juu yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema muvue habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zake, tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inaposema muvue, tuvue utu au wa kale, ni nini kuvua? Kuvua ni kile kitendo cha kuondoa vazi. Ni kile kitendo cha kuondoa vazi. Na anaposema tuvae utu upya, maana yake unaondoa ukale, uzamani, na unavaa upya. Biblia inasema kwamba wote waliompokea Yesu, tazama ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo kumbe tunapookoka kuna mambo ya kale yanatakiwa yaishe. Habari ya dhambi iishe, uvae utu upya kumfanania Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapomwokoa mtu hampatii tu jina jipya, bali pia anamuita kuishi maisha mapya. Unapookoka tu, Mungu akubadilishii tu jina jipya, Bali anakuita uweze kuishi maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakusudia akupe kuishi maisha mapya. Maisha ulikuwa unaishi zamani kama yalikuwa ya dhambi, unapaswa kuyaacha. Kama ilikuwa ni maisha ya umaskini pia usiendelee katika umaskini. Bwana asifiwe. Tusiishie tu kwenye dhambi. Yesu alitufia, alifanyika maskini ili sisi tuwe nini? Matajiri. Kwa hiyo tunataka hata kama maisha ya umaskini yasiendelee kuishi, tunapewa jina jipya, hatubadilishi tu jina jipya tu kuwa wana wa Mungu, tunachukua pia na tabia za kiungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Tunachukua pia na tabia za kiungu. Usikubali kuwa katika utu ule ule wa kale. Wakristo wengi wamebadili dini au dhehebu, lakini hawajabadili tabia zao. Unajua kuna watu wengine, unajua Yesu tumetokea katika madini yetu, eh? Jamani, tumetokea katika dini zetu huko. Tunajua ni wachache sana hao watoto labda ndio waliozaliwa kwenye dini zetu, kwa hiyo wanakuja kujulia wokovu humu humu. Lakini wengi wametoka na dini zao. Wengine kwa ni dini ambayo siku ya Jumapili ni mtakatifu haswa, anaingia kanisani amekunja nini mikono namna hii kwa taratibu, akienda sehemu anainama afu ndo anaenda anakaa. Bwana asifiwe. Sasa anaokoka, anabadili tu eneo ambalo alikuwa anasali, lakini tabia hazijabadilika, ziko vile vile. Haitakusaidia kitu. Bwana atusaidie sana. Usema unaishi katika watu tuliookoka, kwamba kanisa la watu waliookoka, lakini tabia zako hazijabadilika, hiyo bado haikusaidii kitu. Usibadili dini, bali badili utu wa kale. Bwana asifiwe sana. Utu wa kale ndio utakaokusababishia upate kibali mbele za Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inatufundisha kuwa baada ya kumpokea Kristo tunapaswa kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya. Sasa je, utu wa kale ni nini? Utu wa kale ni maisha ya zamani ya dhambi yaliyotawaliwa na tamaa za mwili kabla ya kumpokea Kristo. Kwa hiyo ni yale maisha ambayo yalikuwa yametawaliwa na tamaa, yametawaliwa na dhambi kabla ya kumjua Kristo. Huo ndio utu wa nini? Ndio utu wa kale. Kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 5 na mstari wa 9 wa 3 mpaka wa 9. Sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 9, Biblia inasema, basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa hiyo mtu wa kale tunaona ni yale mambo ambayo ulikuwa unatembelea zamani. Biblia inayataka usiendelee kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi kuendelea kuishi katika hayo mambo ya kale. Hayo mambo ya kale ni yapi? Ndipo anasema katika mstari wa 5, yawekeni mbali nanyi haya yote. Yapi hayo? Hasira. Umeokoka lakini una hasira. Hasira ni hasara kwa mwamini. Usiendelee kuwa na hasira. Kama ni kifungo, njoo uombewe kifungo kikuache, kwa sababu unaweza ukawa ni mtakatifu sana, lakini hasira ikakufanya usirithi ahadi za Mungu alizokukusudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Musa tulikisha kumwangalia siku moja, kitu kilichomfanya asiingie katika nchi ya ahadi ni kwa sababu ya hasira. Alikuwa ni mtumishi mzuri, lakini alikuwa na hasira. Hiyo hasira ikamfanya asiweze kuirithi ile ahadi. Na wewe kama mtu wa Mungu umeokoka, uvua utu wa kale. Kama ulikuwa na hasira, hakikisha hasira yako jua lisichwe kabla uchungu hujakutoka, kabla hasira haijakutoka katika moyo wako. Ndicho Mungu anachokitaka. Achana na hasira, vua utu wa kale. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema hasira na ghadhabu na uovu Na matukano, kuna watu wameokoka lakini wanatukana kama kawaida. Yaani unakuta mtu ameokoka lakini ana matusi. Huyu vipi? Wengine wanaita kivumishi. Anaweka tu siku moja tu mimi sijatukana bwana, ni kivumishi tu iko. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo. Kuna watu ni waongo kwa kuwa wameuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Kwa hiyo matusi, ukule juu amesema uasherati, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Hivyo vitu vyote Mungu anataka tuvivue. Kama tunahitaji kibali, kama tunahitaji kumuona Mungu akitutembea na sisi, hivi vitu lazima tuvivue, tuvae utu mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Warumi sura 6 mstari wa 6, Biblia inasema, mkijua neno hili ya kuwa utu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Anarudia tena, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Kwa hiyo utu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, na ndio tunaona umuhimu wa ubatizo. Mtu anapoamini, mtu anapopelekwa na kuzamishwa katika maji na kuibuka, anakuwa amezika utu wa kale na kuibuka na utu mpya. Na ndio maana tunapaswa, kama hujawahi kubatizwa, kubatizwa nishazungumza maana ya ubatizo ni neno hili la ubatizo limetolewa tu moja kwa moja, lakini maana yake ni zamisha, sio kunyunyiziwa. Kwa hiyo kama hujawahi kutumbukizwa katika maji, ndio maana ubatizo. Baptizo ni maana yake ni zamisha kitu ndani ya maji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni maana nyingine ni kuzika utu wa kale. Kwa hiyo tunapobatizwa tunazika, ni tendo la imani la kuzika utu wa kale. Tunakubaliana kwamba Yesu alikufa pale msalabani. Kwa hiyo matendo yote ya mwili yalizikwa pamoja na Kristo Yesu katika kaburi lake, na tunapoinuka manake tumefufuka pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Na Yesu Kristo alipofufuka alikuwa ni mtu mwingine, hakuwa yule yule wa mwanzo. Alikuwa ni mtu ambaye ana utukufu, mtu ambaye popote ambapo kulikuwa kumefungwa, mitume wamekusanyika katika kitabu cha Yohana sura 20, wamekusanyika ndani kwa hofu ya Wayahudi, wamefunga milango, lakini Yesu alipofufuka na utu upya, anaibuka mahali pale, anawaambia amani iwe nanyi. Anatokea tu, milango imefungwa, lakini yupo katikati yao, anasema amani iwe nanyi. Maana yake Yesu amefufuka, utu wa kale umekufa, ambao utu wa kale ulikuwa unamzuia Yesu, ulikuwa unamzuia asiweze kuwepo mahali hapa na wakati mwingine na sehemu nyingine kwa wakati mmoja, lakini baada ya kufufuka akawa hana kizuizi, anaweza akawepo hapa, akatoka hapa, akatokea pale, kuta zikawa hazimzuii tena. Maana yake ni nini? Tunapoingia utu upya katika Kristo Yesu, tabia zote za zamani tumeziacha, tumepata utu upya. Unatupelekea sisi tusiwe watu wa kuzuilika. Kuta hazitatuzuia, milango haitatuzuia. Popote pale ambapo walikuwa wametupangia tusipite, tutapita kwa sababu tuna utu upya. Kawaida ya utu upya hauzuiliki kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ndio maana inabidi tuvue utu wa kale, utu wa kale tuutupe kule, ili tubaki na utu upya. Huu utu upya unatusaidia sisi wenyewe katika maisha yetu kutozuilika. Haleluya! Wachawi wanaoweka mitego kwa ajili ya kutuzuia, kwa sababu tuna utu upya tayari. Kama Kristo Yesu alipokuwa na utu upya hakuweza kuzuilika, na sisi hatutazuilika. Biashara yako haitazuilika, ndoa yako haitazuilika, masomo yako hayatazuilika, kwa sababu una utu upya kwa jina la Yesu. Haleluya! Kwa hiyo tunahitaji utu upya. Huu utu upya unatusaidia sisi wenyewe kutupa kibali pale ambapo tulikuwa tunashindwa kwenda, kwa sababu tuna utu upya tutaenda, kwa sababu utu upya hauzuiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili za utu wa kale. Utajuaje huyu mtu ana dalili za utu wa kale? Jambo la kwanza, utaona kuishi kwa tamaa za mwili. Kuishi kwa tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mtingishe jirani yako, mwambie jambo la kwanza ni kuishi kwa tamaa za mwili. Mtikise jirani yako, mwambie kuishi kwa tamaa za mwili. Hiyo ni dalili mojawapo ya kujua namna gani ambapo huyu mtu anaishi kwa utu wa kale, kuishi kwa tamaa za mwili. Kitabu kile cha Galatia sura ya 5 na mstari ule wa 19 mpaka mstari wa 21, Biblia inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Gadieli, Gadieli, simama kuwa shemasi leo. Simama uwe shemasi. Bwana Yesu asifiwe. Leo shemasi wetu Gadieli, simama leo uwe shemasi. Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 19 mpaka wa 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Yapi hayo? Uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiona mtu, hizi ndo dalili, anaishi kwa tamaa za mwili. Hizi tamaa za mwili zimetajwa kabisa. Uasherati ni yale matendo yote ya ngono, yawe ni ya jinsia moja au sio ya jinsia moja, yawe ni ya kabla ya ndoa, hiyo ndio inaitwa uasherati. Uchafu, mtu anakuwa na tabia za kichafuchafu tu. Ufisadi, ibada ya sanamu. Watu wengine wameacha kuabudu kule ambapo kulikuwa kuna sanamu, wanasema hii ni sanamu. Nakumbuka ilikuwa sijui ni Ijumaa Kuu ile, unaenda unasujudia msalaba, unabisa, unaubusu. Na mimi nishafanya, unaenda ule unaubusu, alafu mtumishi anafuta pale. Ibada za sanamu za waziwazi. Sasa mtu unatoka katika hizo ibada, unahama kutoka kule, unakuja kanisani la watu waliokoka, alafu bado kuna vitu unavipa muda kuliko Mungu. Hiyo pia ni ibada ya nini? Hiyo ni ibada ya sanamu. Kuna mtu mwingine anakwambia ni bora nikeshe naangalia mpira kuliko kukesha anasoma neno la Mungu. Sasa hivi kombe la dunia, si ndio? Kuna watu wanakesha, wewe unalala unaamka unakuta watu bado hapo wanasikiza mpira. Sasa hivi hawa hawana kazi. Hata timu yako haipo. Mimi nilikuwa nasema afadhali hata Tanzania ingekuwepo unaiangalia, lakini hata Tanzania yenyewe haipo. Mimi nikasema hata kama Tanzania ingekuwepo usiku wote mimi nikae natoboa, kwa nini sisome neno la Mungu? Bwana atusaidie sana. Unavipa vitu vingine heshima na muda. Hiyo pia ni ibada ya nini? Ibada ya sanamu. Kwa hiyo ukiona mtu anapenda vitu vingine, mwingine anampenda mume wake kuliko anavyompenda Mungu. Mume akisema hamna kwenda ibadani, mume kasema siendi, anatulia nyumbani. Au wageni, wageni sasa. Mtu ajikaza nini? Mgeni. Hivi watu hivi, ngoja niwaonyeshe vile. Wenzetu wana adabu. Unajua Wana adabu sana. Wana adabu na ibada yao na Mungu wao. Muda wa ibada kama ni muda kama ndio umefika ile imeshapigwa kule kwenye spika zao, anafunga. Hata kama mteja umekuja na mamilioni hapo utasubiri. Kariakoo tunaona. Kariakoo wewe ukienda na hela zako anakwambia subiri hapo, ni muda wa nini? Wa ibada. Anaenda anamaliza ibada ndio aje akuhudumie mpendwa. Sasa kutoka mtu kajiajiri mwenyewe ana duka lake. Muda sisi tena ibada zetu bado hatujaanza Jumatano, lakini tuna ibada mbili tu. Jumaa ngapi? Jumaa, Ijumaa na Jumapili. Haya, Jumapili tu hapa tunasema tuna mafundisho. Ibada ya mafundisho. Tunasema tunaanza na maombi. Unakuta watu wachache sana kwenye maombi.
Mafundisho mnaanza wachache sana, yakiisha ndo watu wamejaa. Ukiuliza, oh, siku zote nilikuwa naamka mapema, Jumapili nafidia. Bwana turehemu sana. Ukianza kupenda usingizi kuliko kupenda ibada, hiyo nayo ni ibada ya nini? Ya sanamu. Unaabudu Mungu anaitwa usingizi. Unaabudu mwili unaoupenda, kwa sababu unasema ngoja leo Jumapili siwezi kwenda kanisani, sijala, ngoja nile kabisa. Kwa hiyo chakula kinakufanya uchelewe ibada, manake huyo ndio Mungu wako, hiyo ndo sanamu. Huo ndio utu wa kale, natakiwa tuvue ili tuweze kuvaa utu upya utakao tufanya tusio watu wa kushikika katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Rakataya rabadoskataya. Kwa hiyo mtu yote anaishi kwa tamaa za mwili hizo, utajua hizo dalili kwamba huyu bado hajavua utu wa kale. Ibada ya sanamu, uchawi. Utakuta mtu hapa sio mchawi, lakini ana uadui. Uadui ni kama uchawi tu. Bwana tusaidie sana. Na Biblia inasema anayemchukia ndugu yake huyo ni kama ni sawa na muuaji. Kwa hiyo mtu anaishi na chuki, wewe ni muuaji, huna tofauti na muuaji. Wivu, hasira, fitina, kufitinisha watu. Mnajua fitina? Peleka maneno ya huku na huku na huku na huku, unafitinisha watu. Faraka, uzushi, wewe ni mzushi, tunaweza kuzushia watu. Unazusha tu. Unamwona yule mchungaji, nimkuta amesimama na dada mmoja hivi. Tena na siku hizi tuna pikipiki hizi wawili wawili. Nakaa hapa, mwanamke yupo kati, anakuchukua na picha au video. Mchungaji, nimeonekana anaenda guest. Unazusha tu. Unabisha, angalia picha hii hapa hii. Bwana turehemu sana. Uzushi, usuda, ulafi, ulevi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo kama ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unapofanya haya mambo, we bado unaishi kwenye utu wa kale. Mwambie Bwana akusaidie. Nenda kapitie yote katika ile Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 19 na mpaka 21. Kapitie, angalia jambo gani lipo hapa, jambo gani bado nimelishikilia. Ni vizuri sana sisi kujitathmini, kujifanyia tathmini maeneo ambapo uko vizuri na maeneo ambayo unakwama. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Jambo la pili, kusema uongo. Ukimwona mtu anasema uongo, hizo ni dalili za kwamba bado hajavua nini? Utu wa kale. Waefeso sura 4:25 inasema, basi uongo ukisha kuvua, semeni kweli kila mtu na jirani yake. Semeni nini? Kweli kila mtu na jirani yake au na ndugu yake. Mtu anayesema uongo, hizo ni dalili za kwamba hajafanya nini? Hajasamehe, hajauvua utu wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni kupenda dunia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa za mwili na tamaa za macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita na mambo na tamaa pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyie mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kwa hiyo mtu yoyote anayependa dunia, kupenda dunia ni nini? Ni kufanya yale mambo yote ambayo dunia inayashabikia. Kushabikia uovu, uzinzi, uasherati, hiyo ni kitu cha kawaida tu. Mambo yote ya dunia yale ambayo hata yamfikiri Mungu.
Ukiona unapenda dunia hata kuliko kumpenda Mungu, maanake wewe bado una utu wa kale. Bwana atusaidie sana. Maneno machafu. Jambo la nne, maneno machafu. Waefeso 4:29. Watu wana maneno machafu. Unajua maneno machafu wewe? Bwana atusaidie sana. Hayo maneno machafu yasitoke kinywani mwetu. Sasa twende kipengele cha Romania 3. Kwa nini tuvue utu wa kale? Kwa nini tuvue utu wa kale? Jambo la kwanza ni amri ya Mungu kuvua utu wa kale. Efeso sura ya 2 mstari wa 22 mpaka 24 tulishasema, muuvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkauvue utu mpya, mkauvae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo tunauvua kwa sababu ni amri ya Mungu. Mungu anataka tumfananie yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la pili kwenye kwa nini tuvue utu wa kale ni kwa sababu dhambi hututenga na Mungu. Na Mungu kama umetengana naye, manake huna kibali cha Mungu. Hauwezi ukafanya mambo ya kiungu, huwezi ukafanya mambo ukatoboa. Unahitaji neema ya Mungu uweze kukusaidia. Dhambi hututenga na Mungu. Isaya sura ile ya 59:1-2, Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo dhambi huwa inatutenga na Mungu. Kwa hiyo ndo maana tunapaswa tuuvue. Tukivua utu wa kale ambao ni mambo ya dhambi. Dhambi mara nyingi inatutenga na Mungu. Na siku ambayo Yesu Kristo alibeba dhambi za ulimwengu, dunia nzima Yesu aliweka mabegani mwake, ndipo siku ya kwanza ambayo Mungu aligeuza sura yake kutoka kwa Yesu. Pale ambapo amebeba dhambi ya dunia, amekaa msalabani, amewambwa pale msalabani, dhambi za dunia amezibeba pale, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, hataki kabisa kuwa na dhambi. Yeye hajawahi kuwa na dhambi, lakini kwa sababu alifanyika dhambi ili kwamba sisi tusiishi tena katika dhambi, ndipo pale ambapo Mungu aligeuza sura yake kwa mwanae wa pekee. Na ndipo Yesu akagundua akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini? Yesu alikuwa amebeba dhambi ya ulimwengu muda ule. Kwa hiyo dhambi inaweza kukutenga wewe na Mungu. Dhambi inaondoa kibali katika maisha yako. Na ndio maana tunapaswa tuvue utu wa kale, utu wa dhambi, kwa sababu unakutenga, na ukishakutenga unakuondolea kibali. Na kwa sababu Yesu aliona siwezi kuishi bila Mungu, na ndipo pale pale akasema mikononi mwako naiweka roho yangu. Kwa hiyo maana yake ukiendelesha dhambi unamaanisha umeamua kufa. Ukibeba dhambi unaamua, maana maisha yako umeamua kufa. Na ndipo ambapo Mungu akatengana na Yesu kwa sababu alibeba dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo dhambi inatutenga na uso wa Mungu. Tumeona hapa katika kitabu cha Isaya 59:1-2, anasema mkono wa Mungu sio mfupi, mkono wake haujashindwa kuokoa. Sikio lake sio kwamba alisikii maombi yetu, ni kwamba masikio yetu, maovu yetu yamefanya Mungu asisikie, na maovu yetu amefanya mkono wa Mungu usiokoe, lakini mkono wa Mungu ni mkubwa sana. Kwa hiyo kwa nini unatakiwa uvae utu upya? Kwa sababu dhambi inakutenga na Mungu, inakuondolea kibali. Jambo la tatu, kwa nini tuvue utu wa kale? Sisi ni viumbe wa vipya. Wakorinto sura ile ya pili 5:17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo tunapookoka, tunapovua utu upya, tunapovua utu wa kale na kuvaa utu upya, Inamaanisha kwamba sisi ni viumbe vipya, viumbe vipya katika Kristo Yesu. Kama tulikuwa wauaji zamani, tunapookoka tena, wewe sio muuaji, wewe ni mwana wa Mungu. Kama ulikuwa ni mlevi zamani, wewe ulikuwa ni mlevi zamani, lakini baada ya kuokoka wewe ni mtu mpya, ni mwana wa Mungu. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo mtu yoyote asikuhukumu wala asikurudishe tena katika ile hali uliyokuwa nayo zamani. Wakikwambia wewe ndio yule ambaye tulikuwa tunakujua, ulikuwa unachukua wanaume za watu, unasema ilikuwa zamani, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mimi ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Kwa hiyo sisi ni viumbe vipya, tunatakiwa tuvae utu upya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, tumeitwa kuishi maisha matakatifu. Tumeitwa kuishi maisha matakatifu. Kwa nini tuvue utu wa kale? Kwa sababu tumeitwa tuishi maisha matakatifu. Kitabu kile cha Petro sura ile ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16. Petro wa kwanza sura ile ya kwanza sura 15 mpaka 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa hiyo kumbe sisi tumeitwa kuwa watakatifu. Hata kama watu wanasema kuishi utakatifu katika dunia hii haiwezekani, ni kweli hatuwezi kuishi utakatifu kama hatujakubali kutawaliwa na Yesu. Kwa sababu Kristo Yesu mwenyewe anasema kitabu kile cha Yohana 15, ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Kwa hiyo tunawezeshwa kuishi maisha matakatifu. Hatujitahidi kuishi maisha matakatifu, lakini kwa sababu tumeshachukua utambulisho mpya, tumekuwa viumbe vipya. Viumbe vipya vinaishi katika kanuni zile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi maisha matakatifu manake wewe ni mtakatifu, umetengwa. Mtu yoyote ambaye amevaa nguo nyeupe hivi atakuwa anajiachia achia tu hivi? Atakubali watu tu waje wamkumbatie? Atakubali tu mtu ametoka huko anapima mkaa kwa sababu hawajaonana siku nyingi, amevaa vazi lake jeupe, wow, atakubali? Atajikataa na atampa mkono kwa mbali kwa sababu amevaa nini? Vazi jeupe. Kwa hiyo na sisi tunapookoka sisi ni watakatifu. Inatakiwa tumfananie Mungu kama alivyo mtakatifu, na sisi tuwe mtakatifu, watakatifu katika mienendo yetu yote. Na Mungu anasema katika kitabu kile nadhani Zaburi sura ya 6:3 au 3:6 kwamba watakatifu walio duniani hao ndio walio bora. Manake wewe uliye duniani ndiye Mungu anajivunia, wewe ni bora kwa jina la Yesu. Kwa mtu yoyote asikwambie kwamba kuishi maisha matakatifu dunia hii haiwezekani, mwambie kweli haiwezekani kwako, lakini sisi tunaye anayetuwezesha tuweze kuishi maisha matakatifu. Haleluya! Kwa hiyo sisi lazima tuvue utu wa kale kwa sababu kwa nini tunauvua utu wa kale? Kwa sababu sisi tumeitwa tuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa jinsi gani tunaweza tukauvua utu wa kale? Namna gani ambavyo tunaweza tukauvua utu wa kale? Jambo la kwanza, tubu kwa dhati. Nini maana ya kutubu? Kutubu ni kitendo cha kubadili mwenendo. Kama ulikuwa unaenda kushoto, unageuka unaenda kulia. Kwa hiyo ili uweze kuvua utu wa kale, lazima ugeuke kwa dhati. Ndio maana ya kutubu. Geuka kwa dhati. Kutubu sio kwamba umeenda umefanya dhambi alafu unaweza kusema, "Hey Bwana, nimekosa mimi, nimekosa sana. Nisamee Bwana, nisamee Bwana." Alafu baada ya siku mbili umerudi kule kule. Pale hujatubu, pale umeungama. Pale umeungama. Kutubu manake unabadilisha mwenendo. Kama ulikuwa unaenda huku, na umegundua huku sio njia sahihi, unageuka unaenda huku kwenye njia iliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa maneno mengine, jinsi ya kuvua utu wa kale ni kugeuka na kuishi katika njia iliyo sahihi. Hii ipo ndani ya uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari ule wa 19, Biblia inasema, tubuni basi mrejee, ili kwamba dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo kumbe tunapotubu tunapewa kuburudishwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulitaki hilo burudisho. Kwa hiyo kama unalitaka hilo burudisho, geuka, geuza mwendo wako, geuza njia yako, geuka toka katika ile sehemu ambayo Bwana aitake na ugeukie katika njia anayoitaka. Kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13, Biblia inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Tusome wote, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Turudie tena, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa kumbe mpendwa, usipogeuka njia huwezi kufanikiwa. Mwaka wetu ni wa kuzaa na kuongezeka. Usipogeuka na kuvaa utu upya, kufanikiwa kwako ni ndoto, utaota tu. Ni sawasawa utanawa lakini kula hauli. Unaona menu hii hapo, chakula kizuri, unanawa na wewe unataka upeleke mkono, unashangaa kuna watu wanakukamata ule mkono, wakishaukamata ule mkono wanaulamba, wakishaulamba wanakupigisa chini kwanza, wanakufuta kwenye mchanga ili kwamba usipate hata rojo. Bwana atusaidie sana, kwamba unakula unanawa lakini kula hauli. Kwa hiyo afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Aziungamaye na kufanyaje? Na kuziacha. Kwa usibaki tu kuungama, bali na kuziacha, manake ndiyo kutubu, kugeuka. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa lazima tugeuke kwa dhati. Hakuna mtu ambaye anaweza kuvua utu wa kale bila kutubu kwa kweli na kuacha dhambi. Hakuna. Lazima utubu na kuacha kabisa dhambi, kugeuka. Jambo la pili, jinsi ya kuvua utu wa kale. Jambo la pili, kufanywa upya katika mawazo. Kufanywa upya katika mawazo. Unawaza nini? Nisomee kitabu kile cha Warumi sura 12 na mstari wa 2. Nisomee Warumi sura 12 na ule mstari wa 2. Marakata ya rabados
Amen.
ribo sotaka ya dabas.
Amina.
Warumi sura 12.
Warumi sura ya 12 mstari wa 2.
Ndiyo.
Wala msiifuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatishe namna dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu.
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Kwa hiyo lazima mawazo yetu yafanywe upya. Zamani ilikuwa mawazo yako ukinywa pombe si dhambi, lakini mawazo yako lazima yabadilishwe kwamba sasa hivi kunywa pombe ni nini? Ni dhambi. Wengine wanakuja, mbona Yesu alibadili maji yakawa pombe? Yesu hakubadili maji yakawa pombe. Yesu alibadili maji yakawa zao la zabibu ambalo linaitwa divai. Divai tumekosa tu maneno, lakini Biblia inasema ilikuwa divai njema. Maana yake zao la zabibu, kuna zao la juisi ambao ndio divai njema, kuna zao la pombe na kuna zao la dawa. Kwa hiyo Yesu pale alibadili maji kuwa juisi ya zabibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima tubadilike kwamba sasa hivi nilikuwa nawaza uasherati ni sehemu ya maisha, kwa sababu sisi wanadamu hatuwezi kaishi vivi. Unabadili sasa kwamba uasherati ni dhambi, uasherati ni utu wa kale, na nikiishi katika utu wa kale mambo yangu hayataenda. Kwa hiyo ukibadili nia, ukibadili mawazo yako, Utaona unaanza kuishi kwa kumwelekea Mungu, unaanza kumpendezea Mungu, kwa sababu tayari mawazo yako, ufahamu wako, akili yako inafanya kazi ilivyo sawa sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mawazo yetu yafanywe mapya. Haya mawazo mapya yanafanywaje? Yani tunafanywaje mawazo kuwa mapya? Ni kwa kusoma neno la Mungu kila itwapo leo. Biblia inasema neno la Kristo na lijae kwa wingi wapi? Mioyoni mwetu. Na kitabu kile cha Zaburi sura ya 119 mstari wa 9 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kumbe upya wetu unageuzwa kwa kusikiliza na kulifanya neno la Mungu na kulitenda neno la Mungu. Fahamu zetu zitabadilishwa. Kama hatutampa Mungu sauti, hatutampa Mungu sikio letu, maana yake nia zetu haziwezi kubadilishwa. Lazima tumpe Mungu sikio letu ili nia zetu zibadilishwe kwa dhati. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kufanya upya katika mawazo, lazima uwe ni mtu wa kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Utasikiliza na utaanza kubadili mawazo yako yaende kumfanania Kristo, yaweze kumfanania Mungu, uweze kujiona kabisa mimi ni mtu mpya sasa. Kama ni mtu mpya sipaswi kwenda katika njia hii. Kama ni mtu mpya siwezi kwenda katika njia hii. Maanake unafanyaje upya? Pia njia nyingine ya kufanya upya katika mawazo, kubadili marafiki, kubadili watu. Unafanywaje upya katika mawazo? Unabadili watu, kwa sababu kwenye watu si ndio wanakupa mawazo mbalimbali. Biblia inasemaje katika kitabu cha Wakorinto? Inasema kwamba Wakorinto wangapi ile? Wakorinto wa kwanza 15:33, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Maana yake ili mawazo yaweze kufanywa upya, lazima uangalie watu wanaokuzunguka wanaongea nini. Ukizungukwa na watu wanaowaza tu umasikini, wanaowasema matajiri kwamba matajiri wote ni Freemason, na wewe pia hutakuwa tajiri kwa sababu utaogopa kuwa free. Mawazo unayokutana wale watu. Kwa hiyo jizungushie watu sahihi ili kwamba mawazo yako yawe yapokee vitu vipya, kwamba sasa umasikini sio nini, dhambi, kwa sababu Yesu alifanyika maskini sisi tuwe nini, matajiri. Kwa hiyo ukishapata hivyo, wazo lako utakliki ndani ya kichwa chako kwamba sipaswi kuendelea kuishi katika umaskini, kwa sababu Kristo alifanyika maskini ili mimi niwe tajiri. Na utakuja kugundua, utaanza kusema sasa, ukikaa na watu sahihi sasa watakwambia sasa, mimi bwana, mimi nina shule. Nina shule na nimeajiri watu wenye PhD na masters, lakini nimeishia form 4. Utajua hivi kumbe mimi na form 4 yangu unaweza kukuta umemzidi form 4. Mimi nina form 6 kabisa, kumbe naweza nikawa boss. Mtumishi wa Mungu yupo ambaye anamiliki shule. Nadhani ashaongeza, anamiliki shule na kaajiri mhasibu ana masters. Yeye kaishia form 4. Shule iko Mwanza kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikutana na mtu kama huyo anakuambia mimi nimeishia ngapi? Form 4 na ana shule, akili yako itabadilika kuwaza. Itaanza, mimi nilikuwa najua hii form 4 siwezi kufanya chochote, lakini kumbe naweza nikafanya kitu. Kwa hiyo utashangaa akili ina click, inaanza kuwaza kiutu upya. Ukianza kuwaza utu upya, unashangaa kumbe naweza nikawa na mimi na kitu changu, nikaanza kwa udogo udogo, mwisho wa siku kikawa kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaanza kutoka katika, kwa sababu hali tulizo nazo hizi ni kwa sababu mawazo yetu yanawaza hivyo. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unajiona maskini, umebaki kuwa maskini. Siku ambapo Gideon anapewa wazo jipya na malaika, anaambiwa wewe ni shujaa, ndipo ambapo umaskini wa Gideon uliishia pale. Akatoka kuwa mpura nafaka akaenda kuwa shujaa kulikomboa taifa la nini? La Israeli. Kwa nini? Kwa sababu alipokea mawazo mapya. Kwa lazima nia zetu zitiwe upya, zitiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na nuru haipatikani nje ya watu wa Mungu, nje ya neno la Mungu. Lazima ujizungushie na watu sahihi ambao watakupa mawazo yatakayokupeleka sehemu iliyo sahihi. Kwa hiyo kama watu wanaokuzunguka mahali pale sio watu sahihi, kata mguu, bora ushinde ndani kwako, umwombe Mungu akupe watu wa kuelekeza kukaa nao, kuliko kukaa na watu ambao wanakupa tu umbea ya kijiji hiki kwamba fulani katokana nani, fulani kafumaniwa na nani. Hauna chochote, utakuwa unawaza tu kufumania fumania tu. Unaanza kuwaza na wewe mume wako utamfumania sio siku nyingi. Kwa sababu mawazo ya watu uliowazunguka ni ya kufumaniana kufumaniana. Yule kashikwa ugoni kule, yule kashikwa. Hakuna watu ambao wanakuambia bana, tuanzishe biashara hii hii na hii, mchicha ukiutengeneza hapo kwako unaweza ukakutoa, au bondeni ukaenda ukakodi sehemu ikakutoa. Wewe umekaa tu kwa sababu una watu wanaokupa nini? Mawazo. Lazima mawazo yetu yafanyaje? Yabadilishwe, yawaze kiutu upya upya, kiutu upya upya. Bwana Yesu asifiwe. Hatuishii utu upya tu wa utakatifu basi, tunaenda na kwenye utu upya kwenye utajiri, tunaenda utu upya kwenye kufanikiwa. Hatuishii tu kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata neno sahihi kwa habari ya, ukipata mtu sahihi akwambia kwa habari ya neno la uponyaji, hautakubali ufe na ugonjwa, kwa sababu limekliki ndani yako kwamba akija mtu anakuambia mimi tangu nilipogundua dawa hii kwamba kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, mimi na miaka kadhaa sijatumia vidonge. Utaanza kuanza, huyu amekwaje hajatumia vidonge, na mimi sipendi vidonge. Kuna wengine wanaogopa dawa, wakipangiwa dawa kama ufuatilii utakuta zimejaa chini ya nini, ya uvungu. Una mtu anaogopa sindano, anaogopa dawa. Usipofuatilia huyo mtu ndio kwisha habari. Kwa hiyo akipata hilo neno kwamba kwa kupigwa kwa Yesu imepona, uponyaji wa kiungu akaushika, utasema kumbe na mimi sitaki dawa. Kwa hiyo Yesu alikufa kwa ajili yangu. Anaanza anakili, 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 mwisho wa siku inakuwa ndio sehemu ya maisha yake. Kufanywa upya nini? Nia zetu lazima tufanywe upya. Na ndio maana wapendwa, natamani sana watu wote tuwe tunafika kwenye mafundisho kwa wingi. Kwenye mafundisho ndipo sehemu tunapopewa kufanywa upya nia zetu. Nia zetu zinafanywa upya kwenye nini? Mafundisho. Ukikimbia mafundisho, wewe hutaki utu wa kale uondoke. Ukiwa katika mafundisho utajiona, sio kama unasema neno la Mungu linavyosema, kwa sababu neno la Mungu ni kali, linakata mafuta, ni kama nasema neno la Mungu li kali, linakata kuwili, si ndio? Linaweza kugawanyisha nafsi na moyo na mafuta, ikagawanyisha, yani ikatenga kabisa, mtu akajiona jinsi alivyo wazi. Kwa mtu mwingine anasema neno la Mungu linaweza likaja likagusa tabia yake, akaanza kusema mtumishi kaambiwa au kaniona au kwa sababu nilifanya hivi mtumishi ndio maana amesema hili neno. Hapana, hilo ni neno la Mungu, anataka ubadilike hiyo sehemu, anakutumbukizia kitu kipya. Kwa hiyo lazima ufahamu wako ufanywe upya. Bwana tusaidie sana. Ufahamu wako ufanywe upya, ujue namna ya kufikiri na kuwaza. Amina. Ilikuwa jambo la ngapi hilo? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa jambo la pili, tunaenda la tatu, eh? Hii ilikuwa la tatu, eh? Tunaenda la Haleluya, haleluya. Jambo linalofuata ni kuomba bila kukoma. Kitabu cha Luka sura ile ya 18 na mstari wa kwanza. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Kwa hiyo maombi inatupatia nguvu za kushinda majaribu na kudumu katika utakatifu. Kwa hiyo kama wewe ni unataka utu upya, maombi huwezi kukwepa.
Na mpendwa wangu, na kusisitiza, jitahidi kuwa na ratiba yako ya maombi katika wiki hii. Itakusaidia kuuvua utu wa kale. Unamkumbuka Ibrahim nani Musa? Musa amekaa na Mungu siku 40. Alivyorudi alikuwa ana utiisho kama wa Mungu. Watu walishindwa hata kumtazama uso. Na ndio maana watu wanasema, mimi siwezi kushinda dhambi. Haiwezekani. Kwanza haiwezekani, hamna mtakatifu. Tena nyinyi mnaojifanya watakatifu nyinyi ndio wahuni. Unakuta tayari huyo tayari dishi lishayumba, limeyumbishwa kwamba kila akijitahidi kwa nguvu zake hawezi. Utakuja kugundua huyu mtu hata maombi, ratiba ya kueleka ya maombi hana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, una ratiba ya maombi? Muulize jirani yako, una ratiba ya maombi? Haki yenu isipozidi ya Mafarisayo, hamtaurithi ufalme wa Mungu, hamtauona. Kwa mpendwa, jitahidi kuvuka ile haki ya Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuje Romani ya 5 sasa, faida za kuvaa utu upya. Faida ya kuvaa utu upya. Jambo la kwanza, tunakuwa na amani ya Mungu. Wafilipi sura 4 mstari wa 6 mpaka wa 7, naomba unisomee. Rikapa ya rabadus ya rabadaba ya dabashakata ya ramas rakata ya labadus. Faida ya kuvaa utu upya. Jambo la kwanza, tunakuwa na amani na Mungu. Wafilipi sura 4 6 mpaka 7.
Amina. Sura ya
4 6 mpaka 7.
Amen. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
Amani ya Mungu ipitayo akili zote
itawahifadhi mioyo yenu
itawahifadhi mioyo yenu. Kwa hiyo
na nia zenu
na nia zenu katika Kristo Yesu.
katika Kristo Yesu.
Kwa hiyo jambo la kwanza tunaona faida, unakuwa na nini jamani? Unakuwa na amani ya Mungu. Ukiwa na amani ya Mungu hakuna kitu cha kukutisha wewe. Amani ya Mungu inakuwa ni faida kwako, inakusaidia kwa sababu una utu upya, na yeye anaitwa ni mfalme wa nini? Mfalme wa amani. Ukiona una amani, maana huyo mfalme wa amani hayupo ndani yenu. Jambo la pili, faida za kuvaa utu upya, tunazaa matunda ya Roho. Wagalatia sura 5 22 mpaka 23, kwamba matunda ya Roho ndio haya: amani, upendo, furaha na nini na nini, viko vingi hapo. Tunda la Roho Mtakatifu linazaliwa ndani yako. Jambo la tatu, tunakuwa mashahidi wazuri wa Kristo. Sasa na kitabu cha Mathayo sura ya 5:16. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wote. Tunakuwa mashahidi wa Yesu Kristo. Jambo la nne, tunaurithi ufalme wa Mungu. Ufunuo 2, Ufunuo 21:27. Yeye ashindaye atayarithi hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukivua utu upya na tukivua utu wa kale na kuvaa utu upya, tutaona hizo faida mbele yetu. Jambo la tano ni kupata kibali. Jambo la tano ni kupata kibali. Faida za kuvaa utu mpya, unapata kibali kwa wanadamu na kwa Mungu na kwa wanadamu. Biblia inasema katika Luka 1, hasa naye mtoto akakuwa katika kimo na maarifa, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kwa hiyo unapovaa utu upya, unavua utu wa kale, unapata kibali kwa Mungu, na Mungu anakupeleka kutambulika kwa wanadamu. Utapata tu kibali, utaona watu wanakufikiria kwa sababu umevua utu wa kale, umevaa utu upya. Kwa hiyo kumbe kuishi katika utu upya ni faida. Mwambie jirani yako, kuishi katika utu upya ni faida. Haleluya! Kwa hiyo kuvua utu wa kale si tukio la siku moja, bali ni mchakato wa kila siku wa kumtii Kristo.
Tunapaswa kuendelea kutubu, kujazwa neno la Mungu, kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuomba na kuishi katika ushirika unaomtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusimame tukamwombe Mungu. Tusimame tukamwombe Mungu. Na jambo moja nilisahau, jinsi ya kuvua utu wa kale pia ni kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Utaiandika tu, kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu ni jambo ambalo linatusaidia sisi, kama nilivyohitimisha kwamba tunapaswa kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kaa katika utu upya. Kwa hiyo mwambie Bwana Mungu nisaidie. Mwambie Bwana Mungu nisaidie, niuvue utu wa kale. Nenda kuomba sasa na wewe. Unaweza kusimama sasa, tuende tukaombe Mungu maombi haya mafupi, tukauvue utu wa kale na tukauvae utu upya ndani ya Kristo, ili Mungu atusaidie tuweze kuwa na kibali katika maisha yetu, tuwe na kibali, tusiweze kuzuilika katika maeneo yoyote. Inua mikono yako, sema: Mungu Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru. Umesema nami kwa habari ya kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Bwana, umesema nami, nami nimetambua kwamba kuna tabia za ukale bado ninazo. Siku ya leo ninaomba unirehemu, unisamehe Bwana. Ninaamua kugeuka na kukufuata wewe Bwana. Ninavua utu wa kale, ninavaa utu upya katika Kristo Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Wewe ambaye unatufuatilia mtandaoni, inawezekana hujaokoka. Kuokoka ni kuvaa utu upya, kubadilishiwa hadhi. Fuatisha haya maombi. Inawezekana unanisikia upo jirani kwamba umeishi katika utu wa kale, dhambi, uasherati, uzinzi, usda, fitina, hasara zimekuwa upande wako. Siku ya leo Mungu anakupa wito wa kugeuka, kuacha mambo ya kale, ukafanyike mtoto mpya katika Kristo Yesu. Fuatisha haya maombi. Wewe ambaye unanisikia nje ya kanisa, unanifuatilia mtandaoni, tulia hapo ulipo, fuatisha haya maombi. Baada ya hapo unakuwa umempokea Yesu. Sema: Ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa kuwa unanipenda. Nami siku ya leo ninatubu dhambi zangu zote, ninageuka na kuacha njia zangu na kukufuata yeye Yesu. Ninaomba unikomboe, ninaomba unisamehe, ninaamua kukupokea ee Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa nimeokoka, mimi ni kiumbe kipya katika jina la Yesu. Baba, namwombea ndugu huyu ambaye ameamua kuokoka siku ya leo, kampe neema ya kukufuata wewe na kampe neema ya kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya kwa jina la Yesu Kristo, amen.